Huyu mtoto sijui yuko wapi, anazunguka zunguka mpaka muda uende ili babake aje amkute hapa, ili aanze kugombana na mimi, Aanze kusema mimi sio mama bora kwake, Huyu mtoto hanijui vizuri, nitampiga makofi eh? Na hakikisha anafungua mdomo wake kwa babake, atanijua mimi ni nani. Hapa nyumbani atakuwa anaishi kama yuko porini. Imelda, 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 Imelda! Abe mama, nakuja. Fanya haraka, unakuja, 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 unatoka wapi wewe eh? Uko mkoani, uko ndani ya nyumba hii, mi najaribu kuita, unajidai unakuja, unakuja eh? Wacha hicho unachofanya, njoo nisikilize, mi nataka nitoke. We mtoto, sikiliza nikwambie, unanisikia vizuri? Nataka hizi kazi hapa nyumbani ziishe haraka eh? So unakaa unasubiria baba yako anakuja ili baba yako aanze kusema oh, mimi sio mama bora kwako kwa sababu mimi ni mama wa kambo, aanze kusema kwamba oh, nakutesa, oh, mimi nakufanyia sijui visa gani. Nataka ujifunze kazi. So unakaa umelegea legea hapa, umelegea legea, unalegea nini eh? Na mimi natoka na mwenzako, ukae ulinde huku nyumbani na kazi ufanye mapema, na nisikukute unaangalia TV eh? Unaangalia TV mama yako ameleta hapa, amenunua eh? Utakaa utafanya kazi, ukimaliza utapika, utakaa pale nje utatusubiri tuje eh? Na babako akija, ukijaribu kufungua hilo bakuli lako hata mara moja tu, utaona kitu ambacho nitakachokufanya. Tena nilishakwambia ukiwa na shida yoyote mimi ndo huwe unaniambia, so unasubiri mpaka baba yako anakuja, unajidai unaenda kukaa karibu na baba yako kana kwamba mimi sikujali eh? Mimi sikujali wewe, kukupa kazi ndo kwamba sikujali wewe eh? Usije ukanivunjia nyumba yangu binti, nitakufanya kitu kibaya ambacho hutaelewa. Unajua mimi nimetafuta ndoa kwa muda gani eh? Nimekusikia mama, lakini mimi kukaa na baba kuna shida gani? Yule ni baba yangu, ndo ndugu yangu pekee ambaye amebakia hapa, ndo niko naye eh? Mama yangu hayuko hapa. Sasa nisipomweleza yeye shida zangu, ni nani ambaye nitamweleza mwingine zaidi ya baba yangu eh? Usininyime haki ya kuzungumza na baba yangu mama. Haki unaijua wewe? Umewahi kukaa mahali ukaiona ukasema hii ni haki eh? Nimekutana na haki sasa. Unaijua? Unaijua na kuuliza mtoto, usiniletee peruperu, usiniletee balaa. Umesikia? Nitakuja kukuchakaza na iko kisura chako kifupi eh? Utanitambua wewe. Yule ni mume wangu mimi. Shida zote ambazo uko nazo niambie mimi, mimi ndo nitaangalia niifikishe kwake ama nisifikishe. Umesikia eh? Mama yako muda wake ulishapita, hapa sasa hivi ni muda wangu mimi, ndo ambaye najifaragua na mtoto wangu, wewe huko. Na pia nilishakwambia hizi nguo za kuacha wazi mabega sizitaki eh? Nataka uvae magauni makubwa makubwa. Umesikia? Hapa sio uanze kunikalia uchi. Mwenye haki ya kuvaa hivi ni mwanangu peke yake, hata kama sio mtoto wa baba yako, ni mtoto wangu mimi. Umesikia eh? Na baba yako atamlea, atamtunza, ndo muda wake. Tena usinichanganye mimi, we mtoto. Sawa mama, nitafanya kama unavyotaka. Sawa, nimekusikia vizuri, utaishi kwa amani eh? Unafikiri nimekuja hapa nimekuja kushangaa shangaa hapa eh? Unataka kuniharibia tu, uniharibie tu kitumbua changu ukiekee mchanga. Nitakunyoosha wewe. Unajidai umeota mapembe, mi nitakata hilo pembe. Jana nilikuwa na kuangalia unavyojaribu kuongea na baba yako eh? Binti, unaongeaje na baba yako namna ile eh? Eh? Kwani mi mama yako umeshindwa kuniambia chochote kile ambacho unakitaka mm? Na mimi ndo nitaamua upewe ama usipewe eh? Huu ni wakati wangu binti, wacha nikupe siri kidogo. Mimi hii ni ndoa ya nne eh? Unafikiri baba yako nimekutana naye yani ndo mtu wa kwanza sasa nimekutana? Hebu niangalie kwanza, unione kama sura imeenda kidogo ya makamo eh? Jua najua vitu vingi, kwa hiyo jua kula na kipofu na usimshike mkono. Mimi natoka, fanya kazi nilizokuagiza. Sawa mama, nimekuelewa. Rina, we Rina, wewe mbona unakaa huko ndani hivyo? Unajiremba nini? Unajiremba nini nakuuliza? Mbona unachukua muda wote huo mwanangu? We ni mzuri, we ni mrembo tu, sio kama hawa wengine. Hebu toka twende bwana, twende tukale maisha. Mama nakuja, nakuja sasa hivi. Nilikuwa naangalia makeup yangu imekaa vipi mama. Aya mama, sasa tunaweza kwenda. Makeup yangu naiona imekaa vizuri na nimependeza kama kawaida nilivyokuwa mrembo mamangu, kama wewe vile.
Mimi nimeshakwambia wewe ni mrembo mwanangu, ni mrembo tena ni mrembo kweli kweli. Mimi nakuaminia. Najua utaniletea hata mkwe ambaye ni wa maana, sio hao wengine, watoto wengine wamekaa, yani sijui wakoje, eh? Mpaka akuuzi tu akukalia hapo shingoni. Haya mwanangu, twende twende tukale maisha. Imelda, si tunatoka? Sawa mama, nimekuelewa, mfike salama. Da, sijui ndoto hii itaisha lini kwangu. Huyu mama ambaye baba amemleta ananitesa, ananifanyisha kazi, hataki niongee na baba. Lini haya yataisha na nitaamka nitasema kwamba kila kitu sasa kiko sawa? Kwa nini mamangu aliamua kuondoka? Wakati mwingine wazazi wanapoondoka hawafikirii kama watoto wao huku nyuma tunakuja kuishi maisha kama haya. Wacha nifanye kazi ambazo nimeagizwa kufanya, maanake akirudi huko anaweza hata akanipiga huyu mama. Au nitoroke nikamtafute mamangu mahali alipo, maanake nimekaa ni miezi sasa 4, lakini miezi 4 ya mateso. Kwa nini mama na baba waliachana? Inabidi nimpate mama ili nipate ukweli, kwa sababu baba kwa sasa hivi sina nafasi ya kuweza kuzungumza naye, nijue ni nini shida. Na kama ikiwezekana mimi nikae kwa mama, alafu baba awe ananitumia matumizi kama ni shule na vitu vingine nikiwa kule kwa mama. Mwanangu, huu ndo muda wa kuenjoy matunda, eh? Nyumba hii ambayo tumefika safari hii, naona mambo ni mazuri. Kwa hiyo wewe chochote unachotaka sema, mimi nitazungumza na yule baba kwa sababu nimemwambia akupende kama mwanae, najua atakupatia. Hata kama unataka kwenda shule sasa hivi ukasome, mimi nitakupa hiyo nafasi ukasome shule. Cha msingi unatakiwa ujitahidi kuliko yule mtoto wake. Kwa sababu usipojitahidi, alafu mambo yakaenda ndivyo sivyo, tutaondoka kwa aibu mwanangu. Unanisikia? Ama umeweka tu na wewe umeshazoea unavaa, ukishavaa mawigi unajikuta sasa umekuwa Beyonce, Shakira, hauwazi maisha ya mbeleni. Mimi nakutafutia sehemu ambayo at least unaweza ukaishi maisha mazuri. Unafikiri ni ule babako mlevi kule nyumbani ambaye tumemwacha? Hajielewi, hajitambui, hajui majukumu yake, kazi ni kulewa tu. Mama, mi kusoma sisomi sasa hivi. Mimi labda vitu vingine. Kama unaweza ukanisaidia akanianzishia biashara yoyote, mimi nifanye. Hapo sawa. Lakini mambo ya kwenda shule, nani akakae aanze kushika vitabu saizi? Unaangalia vitabu mpaka macho yanaingia ndani. Muda huo mamangu sina. Mimi nina muda saizi wa kutafuta pesa. Na huyu inabidi tumpururishe, tumpururishe kweli kweli, eh? Kama ni hela tukiondoka hapa mama, sio tunatangatanga tena unaenda kuolewa tena. Mama na wewe uache tabia za kuolewa olewa ovyo. Umeanza kuniuzi sasa. Hata hii safari tunayoenda inaweza ikawa chungu sasa hivi. Umesikia we mtoto? Mimi sio kwamba napenda kuolewa. Mimi naolewa kwa sababu nataka wewe uishi maisha mazuri. Umeelewa? Naangalia mahali ambapo pana afadhali ili wewe uweze kukaa, uweze kuenjoy maisha. At least na sisi tupate vya kwetu. Wewe unafurahi tunavyohangaika hangaika. Unafurahi tunavyohangaika hangaika. Kwa hiyo mimi ninavyokufundisha kaa macho, eh? Afu ujue kula na kipofu we mtoto. So ukivaa hiyo wigi umevaa siku mbili unajiona sasa umekuwa kama ambao umewakuta, eh? Yule mtoto ambaye tumemwacha kule nyumbani ndo ambaye ana haki, lakini tunatumia vitu vya babake kwa sababu gani, eh? Tunataka na sisi tupate vya kwetu ili tuweze kuondoka na kuanzisha maisha yetu. Ama umesahau lengo letu? Mama, sikumaanisha hivyo, umenielewa vibaya bwana. Hebu angalia sasa umeshanipiga na kibao, eh? Tunaenda kweli kula raha huku unanipiga na kibao jamani, eh? Ndio nafahamu kila kitu na mimi niko macho, lakini pia na we mama inabidi uangalie yule mtoto unamnyanyasa sana. Wakati mwingine unaweza ukaja ukaondoka kwa sababu ya yule mtoto, eh? Tujue kula na kipofu, hata kama ndio unampa kazi, lakini sio unamnyanyasa kiasi kile. Yule ni binadamu pia. Usinifundishe maisha binti. Mimi ndo ambaye naelewa ni maisha gani ambayo niishi pale nyumbani, kwa sababu yule mtoto nikimlegezea atakuja ataanza sasa kukaa na babake, aanze kumpa umbea na vitu vingine kama hivyo. Unafikiri sisi lengo letu tutatimiza? Unafikiri vitu sisi tutavipata, eh? Wewe inabidi ujikombekombe na ule baba, ujidai unampenda kuliko maelezo, mpaka tutimize lengo letu. Umesikia? Mimi yule mtoto nitadili naye kwa sababu yule mtoto ana kamdomo mdomo fulani hivyo, kale kamdomo nitakakomesha.